Mkuu, nahisi kazi ulionituma leo nimeamua niitimize. Danko, huyu ndo bosi wangu ambaye nilikuwa nimekwambia. Na bosi, huyu ndo yule kijana ambaye nilikuahidi kwamba nitakuletea.
Sasa bwana Makuta, unafahamiana na huyu kijana?
Huyu mimi namwamini, yani namwamini kwa asilimia zote na ataweza, yani ni anaweza, ni mtu wa kazi.
Una
Huyu ni rafiki yangu muda mrefu nafahamiana naye, ndio maana nimemleta kwa uaminifu wote mkuu. Ataweza.
Mzee, mimi naweza kazi kwa sababu mimi kule kijijini kwetu nilikuwa naishi na huyu bwana.
Yeah.
Nilikuwa katika umoja wa vijana. Upigaji wangu wa kazi wakanipa cheo kama mwenyekiti. Na huyu tulikuwepo wote, nimesoma naye, ananijua vizuri.
Hebu shika hii. Shika basi. Sasa Makuta, huyu vipi tena?
Danko, bosi, unajua labda ni kwa vile sikuweza kumfafanulia kwamba ni aina ya kazi gani anakuja kuifanya kutokana na taratibu zetu kama tunavyofahamu.
Makuta, mbona hivyo?
Niliambia mtu yoyote hapaswi kuambiwa kabla mpaka afike. Sasa Danko, sikiliza, nisikilize. Umeona, yaani hivi ni vitu vya kawaida, yaani usistuke, tulia, yaani relax, alafu bosi usimletee mapepo atakumwaga ubongo. Bosi usijali, usiwasikia.
Mzee, mimi nilipotoka kule huyu amenifuata nyumbani. Umeona? Akaniambia ndugu yangu, wewe si unataka kazi ya hela? Nikamwambia ndio, mimi nataka kazi ya hela. Akaniambia twende, kuna bosi mkubwa atanipa kazi. Sasa mimi kwa mawazo yangu, kwa sababu mimi elimu yangu ndogo tu mzee wangu. Mimi nimesoma kidato mwisho cha 4. Nikajua labda nakuja kukata maua au labda ninakuja kuwa storekeeper. I mean, yani si kazi mimi si
Danko, huo ushoga sasa unaoleta, ina maana kweli nikutoe huko mwanangu uje ufanye kazi ya kukatakata maua, kazi ya ushamba boy? Ina maana kwa mwanao the way inavyoshine, yani inaonekana kama mkata maua uongo eh?
Sasa huyu ananiambia kama kazi hii sasa mimi hii kushika basi wapi na wapi? Mimi hata sijawahi tangu nizaliwa mzee wangu, samahani nakuomba chini ya mtochero yako. Mimi kazi siwezi. Siwezi hata kuitumia hii.
Lete, lete.
Danko, fanya hii kazi, fanya hii kazi Danko.
Hemu
Siwezi. Mnanilazimisha ndugu yangu, afu mbona hujaniambia mapema?
Makuta, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Mzee, nisamehe kwa Mungu, naomba mimi mzee nije nyumbani.
Danko,
Kaa chini kwanza hapo. Kaa chini hapo.
Danko, kubali hii kazi ufanye ndugu yangu, kubali.
Makuta, mi ulivyomleta tu huyu hapa nilijua, nilivyomwona atumia hata mkorogo tu nikajua umeniletea tu mtu ambaye hafai katika kazi yetu.
Mkuu. Danko, hizi kazi za naam boss.
Umeelewa? Sasa tukimwacha huyu anaondoka hapa,
Eh.
Mzee.
atakwenda kutoa siri.
Mzee.
Umeelewa?
Angalia, mimi sijaona kitu mimi mzee si ya Mungu, mimi siwezi.
Sasa huyu hatupaswi kukaa na mtu aina hii, siri itakuwa hakuna.